Brother kwema, uko fresh?
Kwema sana, niko poa.
Wewe ni tajiri wa mahaba. Hivi kwanza mimi nifahamu ule ni halisia ya kwamba ni tajiri kweli wa mahaba ama ni sanaa unaitumia tu kwenye sanaa yako ya kimuziki?
Sasa wewe huwezi kuona utajiri wangu wa mahaba, wewe unabidi uchukue ule ule tu kwenye sanaa.
Yeah.
Lakini yuko mwenyewe maalum ambaye anaujua.
Unafahamu. By the way, ni mtu ambaye umeshaoa, si ndio?
Yeah, of course.
Na una watoto?
Yeah.
Sababu watu wengi wafahamu, wanafahamu tu kwamba Kassim tunamuona kwenye muziki, mashabiki zako. Una watoto wangapi, maisha yako binafsi?
Maisha yangu bana binafsi mimi ni private sana kaka. Yes. Na nafikiri nishafanya interview nyingi sana na Millard, nishaongelea sana familia yani sana sana sana.
Okay.
Yeah.
By the way, juzi tulikuona ukimsaidia Jux kwa Vanessa Mdee. Unafahamu kuna ukweli lolote unaofahamu kuhusiana na lile penzi?
Mimi sifahamu ukweli wowote, lakini nachojua kama watu wengine wanavyojua tu kwamba wale ni watu ambao wana mahusiano. So sanaa kama sanaa ina upana wake. Shows inahitaji creativity na kila aina ya creativity inaruhusiwa, isiwe tu imetoka kwenye nje ya mstari. That's all.
Okay.
Yep.
Kwa mpaka wanakufuata pale, wewe ulikuwa unajua unaenda kufanya kama sehemu ya sanaa na burudani au lile jambo lilikuwa lina ukweli?
Of course, kwanza ni sehemu ya sanaa na burudani, na ukweli wa lile jambo sifikiri kama pengine mimi ningekuwa ni mtu ambaye ningeweza kupatanisha, kwa sababu sijui hata kiza chao ni nini shida, lakini ile ni sehemu ya burudani na mashabiki wanapenda kuona vitu kama vile, na of course wale ni watu ambao penzi lao liko kwenye peak. Kwa hiyo lile tukio kila mtu lilikuwa limemgusa na pengine kila mtu alitamani kuona kitu cha namna ile Jux anakifanya siku ile. Yeah, kwa hiyo all in all mimi nasema kwangu nimepata nafurahi ni kuwa katika ushiriki ambao ni mzuri, ambao unajenga upendo zaidi kwa mashabiki wetu. Yeah.
Okay, ilitumika sana lakini watu walifurahishwa sana na kile ulichokifanya. Ikitokea mtu akakuomba labda ukapatanishe ndoa kwa kutumia sanaa yako.
Ni ngumu kaka, unajua mahusiano ni mahusiano tu na sanaa ni sanaa. Japokuwa nyimbo zangu mara nyingi zina nafasi kubwa sana kwenye mahusiano, kurudisha mapenzi na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo automatically huwaga inatokea hivyo, lakini kwenda direct kwenda kupatanisha kwa kutumia sanaa yangu, sijawahi na sifikiri kiukweli. Ni kitu ambacho mimi nakiona hakiwezekaniki. Labda nitumie nafasi yangu ya Kassim kama Kassim kwenda kupatanisha penzi labda la rafiki yangu, ndugu, jamaa na kitu kama hivyo. Yeah.
Okay, umezungumzia swala la nyimbo zako na nini mahaba. Hivi Kassim hawezi kuimba nyimbo aina nyingine tofauti na mapenzi?
Naimba, maana nimeimba wimbo na Mrisho Mpoto, Kitendawili.
Okay. Okay.
Yeah, naimba nyimbo nyingi. Labda pengine zinakuwa hazionekani sana kwa sababu watu wamenizoea sana nikiimba mahaba, ndio huwa inapenya sana mara nyingi, na of course huo ni upande wangu ambao nimebase sana. Ndio maana watu wanapenda na watu wananipokea mara nyingi sana wakiona nazungumzia mahaba. Yeah.
Okay. Hata isitoshe mke wako ulimpata ni kwa sababu ya uimbaji huo au?
Naam.
Mke wako uliye naye ni ulimpata kwa staili hiyo, uimbaji wa aina hiyo?
Naam. Hapana kaka.
Okay. Tofauti na hilo, una project mpya. Unaweza ukaizungumzia kidogo?
Yes. Yeah, na project mpya nimerelease leo tarehe 30. Yes. Wimbo wangu mpya unaitwa Dalila. Nimefanya kwa producer Bidadi na nimefanya video na director Anskana. Lakini ndani pia kuna character ambayo amecheza, kuna mtu ambaye naye ni famous pia kwenye industry na mzungumzia Romy Jons.
Okay.
Yes, kwa hiyo ndio wimbo ambao umetoka leo hii na nashukuru mapokezi ni makubwa.
Kwenye production ya audio, kwa nini ulimtumia Bidadi na si wengine?
Abidadi ni producer ambaye mimi na yeye mara nyingi tukikaa tunakuaga kama watu ambao tuna deni. Kwa hiyo tukikaaga mara nyingi lazima majibu yanakuaga ni mazuri sana. Sana sana sana. Yaani inatokeaga kuna chemistry tu fulani, mnakuta watu fulani mkikutana kuna jambo linatokea. Kwa hiyo ni mtu ambaye namuamini sana. Na naamini, yani in short naamini sana uwezo wake sana. Na msikivu, ananisikiliza sana mimi, naye pia naamini kwamba huyu ni kaka na Ana uwezo mkubwa japokuwa siwezi kushika kinanda wala ile kompyuta yake kufanya vitu anavyofanya.
Okay.
Kwa hiyo chemistry yetu mara nyingi huwaga inazaga jambo kubwa. Yeah.
Kwenye cover ya wimbo wako ameonekana Romy Jons, watu wakahisi labda Romy ameimba na nini na nini. Ilikuwaje mpaka ukamtumia yeye na kwa nini?
Kwanza ile si of course ni cover, lakini sio official cover ya wimbo. Ile ilikuwa ni teaser tu, unajua ile yes kwanza kutease na nini. Cover ya wimbo nafikiri ipo na utaiona mtandaoni kadri siku zinavyokwenda, kwa sababu leo pia tume release cover rasmi.
Okay.
Na kumshirikisha Romy Jons, unajua tu ukiangalia ile video, hata mimi yule Kassim ambaye watu walikuwa wakimzoea kila wakati kumuona katika nyimbo zake, ile maudhui yangu ya kipwani na nini, at least tumeweza ku change kidogo. Kwa hiyo Romy ni mtu ambaye mimi nilikuwa namuona kwenye ule wimbo sana sana, yani nilikuwa namuona kabisa anakamata ile video. So mimi napenda ku appreciate sana mtu ambaye ana kitu yani ambayo unakiona una nafasi ya kuweza kukitumia kwake. Kwa hiyo siku sita nikasema nimtafute Romy na nikae naye nimueleze, na nashukuru alipokea vizuri, na nashukuru amejitoa sana kiukweli. Tumefanya kazi, yani tumepambana sana, tumepambana, tumefanya kazi, tumekamilisha kazi, imekuwa nzuri, kazi imekuwa bora sana. Nampenda Romy, ni mtu ambaye anajitoa sana, ni mtu ambaye anapambana, ana kiu ya kufika sehemu fulani, na sisi ni vijana. Mwenzako akiwa unamuona anachakarika, unamuona na jitihada, naamini mkiunganisha jitihada zenu pengine kwa pamoja mnaweza mkafika sehemu fulani, pengine huko mbele. Sasa mshafika, kila mtu sasa akaingia kwenye upande wake, lakini wote mmekamatana kwa nguvu moja kwenda. Yeah.
Okay, na itakuwa umemlipa by the way. Sio kwamba kwa sababu ni brother amefanya kwa sababu ya brother.
Hapana, hapana, mimi Romy sijamlipa kiukweli, zaidi ya kumvisha tu. Yes, kumvisha labda na mambo ya saluni na nini, kawaida lazima mtu umwandae. Yeah, lakini unajua mbali na kazi ni rafiki yangu sana. Ni rafiki yangu, na yeye hakutegemea kama mimi naweza kumuomba kushiriki kwenye video yangu, maanake mara nyingi inaonekana video zangu nazifanya siku tofauti za kiumri kidogo, za kiumri na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa na yani alikuwa na utayari na hamu yani ya kufanya lile jambo. Kwa hiyo tulifanya kazi kwenye mazingira ya kirafiki na kiudugu sana. Lakini mimi na yeye ni marafiki na ni ndugu, so kuna asante ya kibinadamu unaweza mtu ukampatia, hata kama si ya kipesa, lakini nisingependa kusema ni asante ya namna gani ya.
Okay. Umefanya na Romy ambaye ni mtu wa karibu kwa Diamond. Je, kuna plani yoyote ya kumtafuta Diamond kufanya naye kitu au mtu kama Alikiba ambao tayari na yeye tunaona hapa kitambo na wanafanya vizuri?
Diamond mimi ni mdogo wangu, nipo naye vizuri sana, tuna mazungumzo mazuri tu, na kufanya collab ni chemistry. Mimi nasema najua unaweza kuwa na mtu uko naye karibu muda mwingi, lakini msiwe na kitu cha kufanya, yani unajua sasa sisemi kwamba labda hatuwezi kufanya jambo, hapana, lakini pengine bado time haijafika, pengine tunatafutana kuona kitu gani kizuri ambacho kitatuunganisha sisi, tukikipeleka kwa mashabiki watu watasema yes, au watu kweli waliplani kitu, sio ile kitu ya kukurupuka tu peke yake.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay. Tofauti na hilo hapo. Video umesema imeshatoka tayari?
Yes, video tayari imetoka, iko YouTube kwenye channel yangu Kassim Mganga.
Watu wanaipataje?
Yep.
Wakiandika Kassim Mganga wanakupata vizuri.
Oh yeah, kabisa.
Kwa huu mwaka unaisha mwaka 2017, kuna lolote ambalo ulitamani mashabiki zako wasikie kuhusiana na Kassim? Maybe ukupata nafasi ya kulizungumza.
Huu mwaka ulikuwa na plani nyingi sana kiukweli, lakini mambo unajua wakati huo unapanga hivi na Mungu naye anapanga hivi. Unajua nilikuwa na plan ya kuzindua bendi yangu.
Okay.
Yes, lakini kidogo muda umetutupa mkono. Time imekuwa kidogo imetufunga. Kwa hiyo hii plan tumeipeleka mwakani, na hata release ya video pia tulikuwa tungetamani kuirelease na bendi pamoja.
Okay.
Lakini sasa kama ninavyokuambia time ilitutupa kidogo, na unajua band ni kitu kikubwa sana, kinahitaji maandalizi makubwa sana.
So niko nayo band na perform nayo kwenye maharusi na nini, lakini sasa wadau walileta mawazo, kwa nini usitambulishe band na ukapiga gig sehemu moja walau hata kwa mwezi mara moja. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa plan. So plan bado haijafa, imesogea tu mbele. Kwa hiyo kati ya plan zangu wa mwaka 2017 hii ndio ilikuwa kubwa sana kwangu.
Okay.
Yes, ambayo ilikuwa ikiambatana na hii ya release ya Dalila. Kwa hiyo tumesema tusikose vyote. Kwa sababu watu wamenisubiria sana, acha tu release video ya Dalila, twende nayo mpaka pale tutakapokuwa tumejiandaa vizuri sasa kuweza kuitambulisha rasmi Manuari Band.
Na vifaa vyote, watu wote unao, kila kitu.
Of course kila kitu kipo, ndio maana nimekwambia bendi ipo active, na perform kwenye harusi. Na perform kwenye harusi nyingi tu. Yes. Kwa hiyo
Kwa nini umeamua uwe na bendi? Tunaona watu wengine kama bendi nyingi zinakufa, Academia sijui nani zinakufa kufa. Wewe kwa nini umeona bendi itakuwa mzuka sana?
mimi ni mwanamuziki. Mwanamuziki anahitaji band. Mimi ni mwanamuziki ambaye nimekamilika sana. Kwa hiyo nahitaji band, ilikuwa lazima band niwe nayo. Yes. Kwa hiyo wakati mwingine vitu vingine usisubiri mpaka mtu aje akwambie bwana inabidi bwana uwe hivi, wewe mwenyewe inabidi ujitambue. Kwa hiyo nashukuru nimejitambua na nimeweza kutimiza moja kati ya ndoto zangu katika sanaa yangu. Band ni future kabisa kwangu. Unaelewa? Kuna leo na kesho, watoto wangu na waona wengine wanakuja kwangu, kwa hiyo huwezi jua pengine huko mbeleni unaweza kuja kunienzi kwa kupitia bendi ya baba yao. Hivyo. Lakini mziki kama mziki utaufanya sawa, utaacha kumbukumbu, release zako na nini na kila kitu. Lakini sasa mtoto labda atakuja kushikilia nini? Kwa hivyo vitu mimi nilivitazama sana kwa jicho la tatu sana, na nimejifunza toka kwa baba yangu. Baba yangu ni mwanamuziki wa zamani ambaye mpaka sasa anamiliki bendi yake Tanga.
Okay.
Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo aliniambia, bwana, ninapenda sana kukuona siku moja unakuwa na band. So nikasema hii lazima nilitimize. Mzee wangu alione bado akiwa na nguvu zake, bado akiwa hai, aone kwamba nimetimiza ombi lake. Na inamaanisha kama nilivyokuambia, hii ni future life. Naona kwa sababu mimi pia nimepitia kwenye mikono ya mzee, nimejifunza vitu vingi sana kwenye muziki, nimepata fursa kujifunza vitu vingi kama kunifundisha kupiga gitaa na nini, vitu vingi. So nashukuru yani. Kwa hiyo ile jambo lilikuwa lazima lifanyike kwa upande wangu.
Okay.
Lazima liwe, lazima litimie. Yeah.
Mimi nikushukuru bana sana.
Bana, nashukuru kwa time yako, shukran sana.